Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa. Nikuombe sana ndugu mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bila shaka unafahamu taifa la Israel lina mfumo wa ulinzi ambao unaitwa Iron Dome. Iron Dome ni mfumo ambao wa ulinzi ambao umebuniwa na kutengenezwa na Waisraeli wenyewe kwa ajili ya kulifanya taifa lao liwe salama pale ambapo linashambuliwa kwa mfumo wa makombora ama ndege zisizokuwa na rubani. Sasa hii kombora ambazo zinalengwa upande wa Israeli basi zinakutana na mfumo huu wa anga wa ulinzi wa Israeli unaoitwa Iron Dome. Iron Dome ni mfumo ambao unaruhusu kombora linalorushwa kutoka nchi yoyote kuelekea ndani ya taifa la Israeli liweze kudunguliwa likiwa hewani kabla halijagusa ardhi ya Wayahudi, ardhi ya Waisraeli, ili taifa lao lisije likaingia katika madhara makubwa. Tuliona mfumo wa Iron Dome uliliwezesha taifa la Israeli kwa kiasi kikubwa kuepukana na mashambulizi yaliyofanyika dhidi ya Israeli kutoka kule Palestina, na Israel ikaweza kuepukana na madhara makubwa ambapo wanamgambo wa Kipalestina walivurumisha maroketi mwaka ambao umepita, kwa maana ya mwaka 2023. Na hivi juzi kwa maana ya siku ya Jumapili iliyopita nchi ya Irani ikiungana na Syria, Yemen, Lebanoni pamoja na Iraki walivurumisha makombora kuelekea kule nchini Israeli, lakini Israel iliweza kujitetea kupitia mfumo wake wa ulinzi ambao nimekuambia awali kwamba ni Iron Dome ambao uliowezesha Wayahudi kwa maana ya taifa la Israeli kuepukana na madhara makubwa kutoka miongoni mwa mataifa hayo ambayo nimekutajia yakiongozwa na taifa la Irani, ambapo Irani ilitumia ndege zisizokuwa na rubani ambapo walielekeza makombora yao kwenye taifa la Israeli, lakini Israeli ilijitetea kupitia mfumo wake wa ulinzi na usalama ambao unaitwa Iron Dome, ambapo Iron Dome iliweza kwa kiasi kikubwa kudhibiti makombora ambayo yalivurumishwa nchini mwao kutoka kwenye hayo mataifa yaliyoongozwa na Irani, ambapo mpaka sasa hakuna madhara yoyote ambayo yametamkwa na Wayahudi kwa maana ya Waisraeli wenyewe kwamba yametokea ndani ya taifa lao, lakini mfumo huu bado ni imara ambao unawezesha taifa la Israeli kuweza kupambana na nchi zinazo walenga kwa maana kwa kutumia makombora dhidi yao, na hao wanakuwa salama kwa kutumia mfumo huu wa Iron Dome. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutazama video hii mpaka mwisho, lakini utakapomaliza ni kuombe sana usubscribe wewe ambaye bado hujafanya zoezi zima la kusubscribe.